Kwingineko ni kwamba idara ya polisi imethibitisha kifo cha afisa wa polisi Mkenya aliyekuwa akihudumu na kikosi cha kimataifa cha kudumisha amani nchini Haiti. Taarifa ya idara hiyo ilisema kuwa afisa huyo alifariki mwendo wa saa 8 usiku kwenye ajali ya barabarani katika eneo la Pelerin 9. Familia ya afisa huyo tayari imearifiwa kuhusu kifo chake.
Duru ziliarifu kwamba maafisa wa kikosi cha kulinda amani nchini Haiti walihusika kwenye ajali ya barabarani inayohusisha magari mawili aina ya Max Pro mwendo wa saa 8 usiku saa za humu nchini. Afisa wa polisi Mkenya na raia wengine waliangamia kwenye tukio hilo, huku maafisa wanane wa kikosi hicho wakijeruhiwa. Watatu kati ya maafisa waliojeruhiwa wako katika hali mahututi hospitalini. Wakuu wa kikosi cha kulinda amani nchini Haiti kwa ushirikiano na idara ya polisi ya Haiti wanafanya maandalizi ya kurejesha mwili wa afisa huyo nyumbani. Familia ya afisa huyo tayari imearifiwa kuhusu kifo chake, huku kikosi hicho kikikariri kuendelea kujitolea kudumisha amani na usalama nchini Haiti. Yusuf Fara, Darubini.